Achana na Gede.
Eh, eh.
Kuna chuma kilitoka South Africa, ni Mzambia yule mshambuliaji.
Huyo anamzungumzia Kambole.
Kambole, mchezaji wa mazoezini huyo,
Kambole. Unaelewa eh? Sasa
Mtu ana jina la mwanasheria.
hapa sasa hivi pia unasikia
mchezaji wa mazoezi.
Sasa kuna chuma kingine niwakumbushe.
Dumbia naye
Simba walikitoa Tunisia, ni Mnigeria yule. Alikuwa na rasta hivi.
yule akucheza kabisa sio.
Nani? Perfect.
So Chikwende.
Kuna mmoja hapo akucheza bwana na shampata sio, tukashangaa tu
Umempata lakini
Kwani Duncan Nyoni alicheza?
kaondoka.
Au alisajiliwa akiwa anacheza lakini
Yule achana walisajiliwa alikuwa anacheza.
Nani labda nitamkumbuka.
Nitakukumbusha jina, aliondoka tu juu kwa juu.
kuna alikuwa anasuka rasta hivi.
Alikuwa na jezi si namba 25. Sasa tuende kwenye hoja yangu ya msingi.
Huko kwa Evans kwanza.
Evans, hoja yangu ya msingi. Hao wachezaji wanapatikana kirahisi? Swali langu. Na je, inaweza ikawa inasababisha sasa vilabu vyetu wawapate hao wachezaji na baadaye tusione kwa sababu wachezaji wa namna hii, sampuli ya namna hiyo ni wachache sana ambao wamedumu.
Yeah.
Tuseme tu kweli, wengi ambao walikuja kwa profile zao, mara alipita huku akai, lakini hapa katikati alikuwa chezi, lakini ni mkubwa. Wengi wameondoka baada ya miezi 6, baada ya msimu mmoja. Tukichukua hiyo reference,
Jamaa ametukumbusha hapa. Alikuwa anaitwa Junior Lokosa.
huyo Lokosa huyo.
Ah, hatari sana.
Je, si kama unaelewa pointi yangu ya msingi kwamba je, wachezaji wanapatikana kirahisi, na je, nini madhara ya usajili wa namna hii kwa viongozi wetu wanapokuja kwenye dirisha kubwa kama hivi, na unasikia plani ya timu ni msimu ujao watu wafike mbali kimataifa?
Nakuelewa hayo. Cha kwanza naamini gharama ya upatikanaji wa hao watu ni tofauti na wachezaji ambao wako active.
Ndio.
Kitu kingine ambacho nakiona hapo ni tunasema urahisi pia wa kumshawishi kuja. Yaani ukiachana tu na gharama, namna ya kumshawishi kuja kucheza, kwa sababu akipiga hesabu yeye anakotokea hachezi, yupo tu ana puyanga puyanga, ila unamleta mahali ambako timu ina vision, unamuonyesha njia.
Basi tumia basi Kiswahili kizuri.
Kwani kupuyanga ni Kiswahili?
Puyanga puyanga. Kupuyanga ni Kiswahili mzee.
Hayo unafanya,
Maana yake ni nini?
Kuhangaika hangaika yani utulii.
yani hueleweki unachofanya ni nini. Sasa kama una timu unafanya nini? Na wewe ni mchezaji. Ni kupuyanga tu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo ukiangalia kwenye picha hiyo, ukianza kumuonyesha vision ya timu yako kwamba mimi nataka kushiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika msimu ujao, nahitaji kufika hatua ya makundi.
Ndio.
Hii ndo msimu wangu uliomalizika mwaka jana ulikuwa hivi, tumeishia hatua ya makundi. Kwa hiyo kwa wewe kuja kwenye timu yangu, naamini uwezo uliokuwa nao na profile yako inaweza ku add kitu hapa, tukaondoka na tukaenda sehemu nyingine. Ila wasiwasi wangu unakujaga sehemu moja tu, fitness level yake iko kwenye kiwango gani?
Yeah. Tumeambiwa hapa Ikangalombo alivyokuja, yani achezi, tukiuliza tunaambiwa huyo bado anabustiwa aje akae kwenye peak. Jamani, si ni ukweli bwana?
Of course ilikuwa hivyo.
Na ilimchukua muda mrefu mpaka tukaja tukasema jamani, hata hii mechi ya timu gani Ikangalombo?
Ikanga what?
Kangawati alionda na upepo.
Kwa
Kwa hiyo
Si ndo hayo Juma.
hiyo fitness anayozungumza Evans ukiwa unaendelea, nikapenda tu kwamba ni kweli mwalimu anaweza kujikuta kwenye majukumu mengi zaidi, kwamba ampandishe mchezaji awe kwenye peak kama wengine, wakati tuanze sasa.
zaidi, alafu tuanze sasa kukulisha ambacho tunataka tukifanye na wewe. Ikifika hatua ya kuanza kukulisha tunataka kufanya na wewe, msimu umefika robo tatu, inabaki robo ya msimu. Hapo watu wako serious na mafanikio. Muda wa kuanza kukusubiri tena wewe uanze kuchanganya uingie kwenye mfumo, huo muda upo.
Watu hawana.
Yani Simba na Yanga sio watu kuja kukusubiri tena. Ndio maana ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji wamesajiliwa mkataba wa miaka 3. Watu wametumikia mwaka mmoja tu na wamewanyoa. Ni kwa sababu hawana huo muda wa kusubiri tena. Kwa hiyo ni moja kati ya makosa ambayo viongozi wengi wa mpira wa nchi wanafanya, kwenda kusajili wachezaji ambao hana timu, hajacheza kwa muda mrefu. Ni kwa sababu uwezekano wa kuwapata ni mkubwa na namna ya kumshawishi kuja kucheza pia inakuwa ni rahisi zaidi. Na wachezaji wengi wanaotoka nje ya mipaka ya Afrika, ukiangalia na wengi ambao wako kwenye hizi scenario wanatoka Afrika Magharibi, ndio wengi hawanaga timu, kwa sababu wengi wao wanapataga hizo nafasi za kwenda Europe.
Ndio.
Wakienda kule mambo yamechemka, anarudi hapa haelewi anaanzia wapi anaishia wapi,
Na kule anakuwa ameharibu, anakuwa hamna kitu.
mapema tu. Sasa unajua hayo, hakuna mtu ambaye anaweza kakuacha wakati kuna kitu anakiona kwako.
Tuseme ukweli huko nje.
Hakuna mtu anaweza kafanya hiyo biashara. Ila ukiona mpaka mchezaji nafikia hatua watu wanakuacha, kuna vitu vingi. Huenda performance yako kiwanjani ni nzuri, ila kuna eneo shughuli ni ngumu, watu watakuondoa tu.
Sema unajua kwenye wachezaji kuwa huru imegawanyika kwa mara mbili.
Ndio.
Mchezaji anaweza kuwa huru kwamba timu yake imeachana naye, aidha hana quality wanayohitaji au ana injury za mara kwa mara, ni injury prone.
Za mara kwa mara ndio.
Lakini upande wa pili Mchezaji unaweza kumpata huru lakini ni mzuri. Unajua Afrika sisi tuna wachezaji wetu na mawakala wana tekniki moja.
Ndio.
Ili wapate sign on fee kubwa, mara nyingi huwa wanasaini mwaka mmoja, miaka 2. Kama amesaini miaka 2, mwaka wa kwanza ukiisha, unaanza kumshawishi aongeze mkataba, anakataa kwa sababu anajua mwisho wa msimu atakuwa ni huru.
Sure.
And then akiwa huru means wewe ili umpate lazima umlipe sign on fee kubwa. Si kama tunaelewana?
Naelewana.
Kwa mfano utamzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, quality yake iko pale, lakini umempata kama free agent, au Kouassi Attohoula Yao free agent, lakini umemleta kwenye ligi, unaona kabisa huyu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwenye issue za kuwa free zimegawanyika kwenye pande mbili, and then kuwa Europe ukarudi
Afrika.
Ukarudi Afrika ni inategemeana.
Ndio.
Kwa mfano tunazungumza mtu kama Stephane Aziz Ki amepita hadi Rayo Vallecano, amepita hadi Cyprus, alivyokuja huku kwetu ligi yetu kaitawala. Au mzungumzie mtu kama Pacome, si ndio? Amepita hadi Czech Republic and then akarudi Afrika. Hii leo kila mtu anasema wampe MVP. Europe mambo yanaweza akakushinda, lakini ligi yetu ina huo ubora?
No.
Eh?
Yaani kwamba sisi pamoja na kwamba mchezaji anaweza akaachwa kwenye mataifa ya Ulaya, lakini akaja kwenye mazingira yetu still akaperform, kwa sababu wakati mwingine Hansi, inawezekana ambacho unasema ni kwamba yule mchezaji amechukua techniques nyingi nje sana.
Yani yes.
Sahihi.
So akija hapa anazi apply kwa wao wachezaji ambao sisi unakuta ndo tunao hapa, hawajaingia, hawajapata hizo basics nyingi za mpira, anawawin kirahisi.
Lakini pia intensity ya ligi za wenzetu, ligi za wenzetu intensity ni kubwa kwelikweli. Kwa hiyo akija hapa intensity yetu sisi ya kawaida, Juma, ligi yetu bado ina intensity ya kawaida sana.
Anacheza. Lakini